Limechezwa pira biriani, Mipira biriani lile, amini usiamini, ile Yanga ile ya wananchi, timu kubwa, timu ile tena kubwa ile, sio ile timu ya juzi.
Mpaka dakika za jioni. Timu kutoka Zambia, Timu kutoka Zambia inawaburuza klabu bingwa, mtaweza?
Haija we, subiri uone, subiri uone, subiri uone.
Ah bwana. Ule usajili mpya hola.
Usajili gani? Wale wanafunzi tarehe 8 sio mbali, tutakutana hapa hapa, tutakutana hapa hapa.
Ah bwana. Kwa timu hii. Kwa timu hii.
Hiyo timu hiyo, timu kubwa hiyo, timu iliyochukua ubingwa ndio hiyo hiyo, hiyo timu iliyochukua ubingwa ndio hiyo hiyo.
Uogopi za jana? Wanawasubiri kwa hamu.
Tutawabonda, tutawaliza, tutawaliza.
Ah bwana. Kwa timu hii mbona unatoroka? Mbona unatoroka sasa?
Awahi magari, awahi magari.
Dada njoo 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 niambie. Timu hii kweli mnatoboa?
Wanatoboa lakini kwa mbinde sana.
Wewe sio mwananchi?
Yaani mi sio mwananchi, mi ni Simba.
Ah bwana.
Yaani wajipange, wajiandae tarehe 8 kwa kweli. Yaani kama leo tu wamepata magoli kwa tabu hivyo, tarehe 8 itakuwaje?
Kwa kazi wanayo.
Ukazi wanayo, ubaya ubwela kabisa, yaani wajiandae, ubaya ubwela, Ubaya ubaya, wajiandae tarehe 8.
Ubaya ubaya. Lakini wameshinda.
Wameshinda lakini kwa mbinde, wewe mwenyewe si umeona mule ndani eh?
Goli la mwisho la penalti. Goli la mwisho la penalti.
Eh, ndio la penati, wewe mwenyewe umeona
Tukae hivi Tusije tukatangaza msiba hapa bwana.
eh?
Tusije tukatangaza ajali.
Ndio eh, hajaupiga mwingi, yaani wamepoa, hawajaupiga mwingi, wamejitahidi kidogo.
Sema wanaupiga mwingi. Wanaupiga mwingi bwana. Timu ile. Wana timu
Wasubiri tarehe 8, nakwambia tarehe 8 wasubiri.
Timu wanayo.
Hamna timu pale, hamna timu
Mwana Yanga kazi kukurekodi tu Mike anatoroka.
eh?
Mwana Yanga kazi kukurekodi tu Mike anatoroka.
Yanga bingwa, Yanga
Ndio
Ah bwana, kwa timu hii.
bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Kwa timu hii. Kwa timu hii. Ah bwana. Wananchi hapa baada ya kumaliza mchezo wao Baada ya kumaliza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Red Arrows pale Zambia, mchezo ambao umetamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 2-1.
wale kule
Goli la pili akipata kwa njia ya penalti, na kazi nilionayo mimi hapa muda huu ni kuhakikisha nazungumza na wananchi, wao wanazungumza nini baada ya kuishuhudia timu yao ambayo jioni ya leo, usiku wa leo wameibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya kikosi cha Red Arrows ya pale Zambia. Hali halisi kama hivi ambavyo unaona mashabiki wanaendelea kuondoka hapa dimba la Benjamin Mkapa baada ya ushindi mnono, ushindi wa goli 2-0. Wenyewe wanakuambia wanaisubiri tarehe 8. Mimi nataka niwatafute wananchi hapa niwasikie wao wanasema nini. Wananchi wana shangwe kweli kweli, wananchi wana burudani kweli kweli. Shughuli yao imetamatika kama ambavyo unaona wanaondoka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa na sasa wanakwenda majumbani. Wanapiga matarumbeta na vuvuzela wakiwa wanashangilia ushindi wao, ushindi ambao wameuchukua leo kwa kikosi cha Red Arrows, ushindi wa magoli 2-1. Wananchi wanaondoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wanakwenda nyumbani kupumzika sasa baada ya kushangilia na kuburudika kwa timu yao ambayo imeibuka na ushindi wa magoli 2-1. Tuone wao wanazungumza nini na wanasema nini baada ya ushindi huo. Bwana, timu yako umeiona?
Nimeiona kaka.
Mpira upo?
Mpira upo, hakuna shida. Tumeanza kocha ya kwanza tumetoa, tumeingiza wengine. Hii ni kama bonanza tu, sisi hatuna shida.
Mnashinda dakika za jioni.
Si haina shida.
Mechi ya kirafiki mpaka dakika za jioni.
Mtego huo.
Mnamtega nani sasa?
Mtego tarehe 8 huo.
Ah bwana.
Haki ya Mungu nakwambia anakufa mtu.
Hawategeki wale.
Wala washaingia kibla.
Ah bwana.
Hakuna shida wala Simba wanajenga kikosi lazima wafe.
Timu hii. Wao yana wanapata ushindi mnono. Wao wanapata ushindi wa kubembeleza.
Wameshinda ngapi? Sio mbili.
Ushindi mgumu.
Timu wenyewe kwanza nafasi ya pili. Mimi nimecheza na bingwa Kagame. Tofauti, timu tofauti kabisa.
Ushaanza sababu.
Kweli nakueleza kweli kabisa.
Naweza nikasema kwamba kwa upande wangu Red Arrows naweza nikasema kwa mechi ya leo ina deserve kuwa dabi kuliko hata kukutana Yanga na Simba kwa sababu
Kucheza na Red Arrows ni ngumu, bora ucheze na Simba.
yani bora ucheze na Red Arrows kuliko kucheza na Simba kwa sababu Simba ni wepesi kuliko Red Arrows.
Ah bwana.
Simba ni wepesi sana. Aziz Ki ametuonyesha kitu kizuri sana. Mimi kama familia ya kwa mzee Mobeto namwombea tu dada yangu leo bwana shemeji ampe yote yote. Yeah, kwa sababu ameonyesha kitu kizuri na sisi kama wananchi tumefurahi kwa kile ambacho tumeonyeshwa na wachezaji wetu na Aziz Ki ambacho amekionyesha. Tunashukuru sana uongozi wetu wa Young Africans Uendelee kutusapoti mashabiki na sisi tunaendelea kuwasapoti ili mradi tufike mbali sisi kama Young Africans.
Timu hii mnatoboa kweli? Eh? Timu hii mnatoboa?
Uhakika.
Ah bwana.
Uhakika 100%. 100%. 100%.
Tumechoka leo. Tumechoka leo. Tumechoka leo.
Mmechoka leo?
Yaani pale unavyoona pale tumechoka.
Ah, mmechoka.
Eh. Yaani pale, yani kwanza ile mipango tu. Tunapoteza maboya tarehe.
Mnampangia nani?
Simba sasa tutampangia nani? Tutampangia nani zaidi ya Jana?
Uliona shughuli ya jana?
Watoto wadogo wale. Hapo wamechukua na watoto wadogo.
Red Arrows kawasumbua hivi, mnyama mtamweza?
Wewe umeona katusumbua? Wewe umeona katusumbua?
Dakika za jioni kagoli ka penalti.
Goli sio goli. Kwani tumepewa lile? Si mtu kalimu pale au? Wewe hujaona?
Red Arrows wamelalamika sana.
Wamesemaje?
Wewe hujaona pale?
Eh?
Hujaona?
Bwana ile penalti kweli au wewe bwana wewe. Au wewe hujui mpira wewe?
Mimi sijui mpira, mimi nakuuliza.
Wewe hujaona?
Wewe hujaona wachezaji wa Red Arrows?
Hujaona mtu kalimu pale?
Hujaona wanalalamika?
Wewe tumepiga nguzo ngapi pale? Tumepiga nguzo ngapi pale?
Mtu si amekwatuliwa pale.
Amekwatuliwa.
Eh.
Kiufupi leo hatujataka kuweka full mkiki.
Sawa. Palikuwa pagumu.
Tulikuwa tunacheza mazoezi kwa ajili ya tarehe 8. Yaani mazoezi kwa ajili ya tarehe 8.
Mipango.
Ni mazoezi kwa ajili ya tarehe 8.
Tunapoteza maboya.
Ndio maana leo Gamondi hajataka kuweka kikosi kile cha uhalisia kabisa.
Azizi kacheza, Pacome kacheza, kikosi gani sio cha uhalisia?
Wamecheza kwa mechi tofauti tofauti, ndio maana wametenganishwa tofauti.
Wachezaji wote wamecheza.
Na mmepata ushindi kwa ugumu.
Huo mtego.
Yakanyage basi.
Mchanganye.
Mnamtega nani?
Unajisahau. Jisahau tu.
Mnamtega nani?
Mkono unaukumbuka ule? Mkono.
Mkono. Mnamfunga nani?
Sasa nani atafungwa? Wewe mjui anayefungwa mkono.
Mnaijua shughuli yako? Shughuli yao mnaijua?
Nani wale? Watoto wadogo. Wale watoto watoto wananuka maziwa.
Na Debora. Na Debora
Bingwa kaka. Ana bingwa.
Ile tarehe 8. Nane, yani itakuwa 8-8, si ndio? Kichapo chao goli 8. Wale na yani 8-8, yani kila kitu kitakuwa 8.
Tarehe 8.
Yani uwanjani tarehe 8 goli 8.
Tarehe 8.
Nane nane. Yani
Tarehe 8.
Tarehe 8, sawa. Tarehe 8. 8-8. Ndio. Mtu anakula 8. Yani anakula 8 uhakika.
Kwa timu hii?
Mapema mapema.
Vikosi viwili brother.
Anakula 8. Unasikia? Hivi umeangalia kikosi? Umeangalia kikosi? Umeangalia kikosi fresh?
Vikosi viwili Umeangalia vikosi viwili.
Umeangalia? Umeangalia? Kikosi kichocheza namba 1, yani cha kwanza kabisa kile kikosi, sawa? Oya. Kile tu kina uwezo wa kuwaua hata 5. Sasa
Amsha Muhimbili leo sasa hivi, amsha Muhimbili, ambiwa ni Simba vae kiatu. Kamba alipo pa utani, ambia tarehe 8 niko hapa. Dube amsha usingizini. Kamba liko hizi mbili utaona.
Sasa Baleke, unamwona Baleke yule? Yule ndo anakuja kuua watu. Yaani yule yule. Yule Baleke, sio Baleke. Kwanza Aziz Ki unamwonaje baba? Pale kuna vifaa.
Baba timu hawana baba wale baba, timu hawana baba.
Pale ndo yani ile ndo klabu. Yaani oya sikia, ile klabu ya Afrika sasa hivi sio ya Tanzania.
Baba timu hawana wale baba.
Yaani tarehe 8 8 8, yani ngoja kumbukeni.
Waambie tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8, kumbukeni.
Unasikia? Tarehe 8 sawa, 8-8 sawa, goli 8.
Tarehe 8, si 8, bao 8.
Mtu anakula 8 hapa hapa kwa Mkapa.
Bwana.
Kwa Mkapa, usikose.
Hapa hapa. Hapa hapa. Unasikia?
Asanteni sana bwana.
Mnirekodi, yani mnirekodi. Mnaniona nilivyo, mimi nitakuwepo hapa kwa Mkapa.
Hata jezi hujavaa.
Jezi nayo ipo ndani humu, ipo ndani, unasikia?
Ah, kama shati amegaa baba vibe.
Shida basi. Yaani mimi 8-8 na uhakika.
Vibe wana kitu vibe kagaa jezi vibe. Vibe akagaa vibe.
Bwana.
Akabakia mtupu. Unajua?
Asanteni sana.